Kama wanajua kazi yao ni legislation, oversight na representation. Kazi yao si kuja kupiga siasa kwa kiwanja ama kupiga siasa kwa wananchi. Siasa iliisha wakati yake tarehe 8 mwezi wa 9. Na wale tulishindwa, wale tulikuwa tunagombea viti, tunawapea nafasi wale viongozi walichaguliwa waweze kutekelezea wananchi kazi. Kwa hivyo hata MCAs anaopiga kelele na viongozi wa kaunti zingine wanaochochea hizi vita, tunawajua, tunawamulika kweli kweli. Kuna gavana moja na kuna MP moja tunamwajua. Hao ndio wanachochea hizi faragano katika kaunti ya Isiolo. Sisi tukiwa jamii tano zile kubwa katika Isiolo na jamii zingine ambao 47 ziko Isiolo, tuko na amani na tumekuwa na amani kwa muda wote tangu tupate uhuru. Kwa hivyo sisi hatutaletewa nyokonyoko ni watu wachache kwa ajili ya maslahi yao na maslahi ya kaunti zingine. Viongozi wa kaunti ya Isiolo wadili na mambo ya Isiolo, na viongozi wa kaunti zingine nao wadili na mambo ya kaunti zao. Kila kaunti iko na challenges zake. Kwa hivyo kila kiongozi adili na kaunti yake na asaidie wananchi wa kaunti yake na asikuje kuleta vurugu vurugu katika kaunti ya Isiolo. Na ningeomba wapelelezi DCI aanze kufanya uchunguzi mara moja kwa niaba ya wananchi wa Isiolo, kwa sababu kuna watu wako na njama fulani kuleta vurugu Isiolo, watu majirani wa viongozi wanasiasa wa kaunti jirani wanataka kutuletea vurugu katika mji huu. Na hizi vurugu zimeanzishwa chini chini, na hata hawa MCAs ile kitu wanapiga kelele hata wao hawawezi jua ni nini. Mambo ya vyama tulipandisha tarehe 8 mwezi wa 8. Siku ile kura ilipigwa, mambo ya chama iliisha. Hakuna sahi chama kwa kila mahali. Mambo ya chama sahi ni kusaidia mwananchi. Mwananchi hataki kujua mambo ya UDM. Hiyo UDM ilikuwa Azimio. Na hata Jubilee ilikuwa Azimio. Lakini wakati serikali imechukua, walihama wakaenda pande ya serikali. Kwa hivyo sisi tunawajua na sisi tunataka kuwaonya vikali. Wakiendelea kucheza na serikali ya kaunti ya Isiolo, tutachukua hatua, na kama wamesikia hawataki kukaa kwa serikali, wajiuzulu.
Na sisi kama raia Isiolo tulijitoa na tukachagua viongozi ili watutumikie. Wakati waliingia assembly waligawiwa mamlaka, hakuna mtu alipiga kelele. Juzi mamlaka wamejaribu kuchukuliwa ili maendeleo kidogo ifanyike katika assembly kuwe realign, wameanza kupiga kelele. These MCAs, they are not there for us. These MCA, they are there because ni are selfish, wanatafuta viti ya uongozi katika assembly. They are not there to serve the interest of the people of Isiolo County. And we want to put them on toes ya kwamba sisi raia hapana wajinga, na sisi tumenyamaza, tunapima hii watu kama darubini. Na hii serikali ni serikali imeanza kazi mzuri. Tunashukuru His Excellency Governor Abdi Ibrahim Guyo, serikali ilianza mzuri sana, na ni wakati ya janga la ukame. Chakula ililaunchiwa mara ya kwanza, MCA wote walikuwa kwa kiwanja. Mara ya pili MCA ilikuwa kwa kiwanja. Mara ya tatu MCA walikuja kwa media na wakasema ya kwamba Isiolo ni janga na tunaomba His Excellency Governor Ibrahim Guyo atoe emergency fund. Na ili hali governor alikubaliana na akatoa emergency. Juzi chakula imepeanwa kwa vijiji. Mwenyezi Mungu anatosheleza kila mtu, governor hawezi tosheleza kila mtu, but amefanya, ameplay role yake. Ukiangalia sasa hii serikali haina pesa, na kama mwezi fanyia raia wa Isiolo kazi, raia Isiolo itaamuka na itaandamana, na kama ni kutolewa kwa ofisi mtatolewa kwa ofisi. Na ile kitu mimi naomba zaidi, His Excellency Governor Abdi Ibrahim, usitishwe kwa sababu raia Isiolo ilikuchagua. Watu zaidi 20,000 walikuchagua. Watu 6-7 wasikuja kukubabaisha bana. You cannot be intimidated ili ubabaike, and I know you are firm stand to serve the people of Isiolo County. Sisi raia ndo tumewachagua, na kama mwezani na kazi, give us the space. We elect another people bana.